Ni tarehe 4 za mwezi wa 8 mwaka 2023. Waislamu walikuwa na hamu pia ya kufahamu na kuona pia namna kongamano lilivyopokelewa na watu wengi kweli kweli. Hii ni Al Huda TV. Tunakupa machache na yaliyoweza kujiri katika hii siku ya leo. Kama unavyoona pia kiongozi wa Burundi, mufti wa Burundi pia Sheikh Shaban Ali akiwasili pia, mapokezi yake pia mazingira yake yalikuwa ni mazuri na aliweza kufungua kwa maneno yake machache kwa kupongeza mshikamano mmoja. Lakini licha ya hayo, viongozi wa serikali pia walipata nafasi pia ya kuweza kuzungumza pia, lakini pia Waislamu walikuwa wengi kweli kweli, wameitikia kwa wingi pia, kina mama pia walikuwa wengi kweli kweli, lakini pia na wanaume pia walikuwa wengi, wakubwa kwa wadogo pia walikuwepo hapa katika kongamano ambalo limefanyika katika tarafa ya Buterere katika uwanja huu wa Laidi. Lakini licha ya hayo, Sheikh Hamza Mansuru pia ni moja katika watu ambao wamekuja katika nchi yetu hii ya Burundi wakiwa pamoja na wengine wageni kutoka katika East Africa pia wakiwa hapa, na bado wataendelea kupata nafasi pia ya kuweza kuzungumza. Lakini upande huu pia, upande mwingine walikuwepo wenyeji wao mashekh wa Burundi pia, na wao pia walikuwa hapa kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda vizuri. Waislamu wamepongeza kwa mwitikio mkubwa na wameridhika pia na kazi ya umoja wa maimamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Hii ni Al Huda TV, tutaendelea pia kukupatia video clip zote zilizojiri, mada mbalimbali pia kupitia katika akaunti yetu ya YouTube. Kama ndio mara yako ya kwanza pia unapata video clip zetu hizi, basi subscribe channel yetu pia na hakikisha pia umekuwa pamoja nasi. Ushauri wako ni muhimu pia katika utendaji kazi wetu, pia ushauri wako ni muhimu pia ili tuhakikishe kwamba Al Huda TV tunaibeba katika kimataifa. Na ripoti hii fupi imeletwa kwako nami Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.